Kwenye maombi, kwa sababu tulikuwa na kampeni ya kufungua makanisa Uzaramoni. Mwezi wa 11 tulifungua kanisa mahali panaitwa Kiparang'anda. Hapakuwa na kanisa lolote hapo. Mwezi wa 12 tukaenda tukafungua kanisa sehemu inaitwa Luhanga. Mwezi wa Februari vijana wa Keko wakaenda kuhubiri mahali panaitwa Bwawani, mpakani mwa Morogoro na Pwani. Nilikuwa najiandaa kwenye kufuatilizia hizo kazi. Tukawa basi kwenye maombi. Nilikuwa naombea ofisini kwangu. Siku moja nikastukia ghafla nimefungiwa haja ndogo. Tukawa tunaomba tunaomba tunaomba, lakini maji yanajaa kwenye kibofu alafu hayatoki. Wa mimi na kawaida ugonjwa unapoingia ninaufight kwa silaha zote nilizo nazo, ikiwepo hospitali na madaktari. Bwana asifiwe. Tukakimbia Muhimbili. Tulipofika pale Muhimbili, ile nimekaa na yule specialist, nataka kuongea naye, kitu kikapasuka, yani njia ikafunguka pap. Na sasa yale majimaji yote ya siku mbili ama tatu yakamwagika yote mbele ya specialist kabla sijajieleza. Asema, bwana, sasa hapa mimi ninavyoona wewe ni wa operation, hiyo yote ni dalili ya kwamba una tatizo. Sikubisha, tukaenda kwenye operation. Nilikaa hapo kama siku 4 hivi. Ni ghali sana hapo Muhimbili. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani, kwa sababu hayo ni mapambano tu, ni vita fulani ya kiroho, nilikuwa ninajua. Baada ya wiki 2 kikaziba tena, nikarudishwa pale. Niliporudishwa pale, matatizo makubwa zaidi yalianzia hapo, kwa sababu nilipata operation bila ganzi. Yaani nilipata maumivu, Kiingereza sema to the maximum, yani kiwango cha mwisho cha maumivu. Unajaribu kupiga kelele, lakini sasa unagundua kwamba wewe ni mtu mzima, unavumilia. Yani hiyo yielding point hiyo ya mwisho hapo ni ya kuzimia. Lakini wakamaliza, walipomaliza akili yangu ikawa kwa yale maumivu haiko vizuri sana. Nikapelekwa wodini. Kuna vitu vingi sana nilivyoona ambavyo Kiingereza vinaitwa classified au kwa Kiswahili vimetiwa muhuri. Siwezi kuvisema. Vitu vingi nilivyoviona hapo Muhimbili, operation zote mbili, siwezi kuvisema mpaka kwa ruhusa. Labda nitasema kimoja tu. Nikakaa hapo. Nilipotoka hapo kurudi nyumbani, mapambano yanaendelea. Nikastukia miguu haifanyi kazi na mikono haifanyi kazi. Sasa nilipompigia yule specialist simu akaniambia, bwana we sasa unatakiwa kufanya mazoezi kila siku. Nikaona kwamba Same hapa naweza kufanya mazoezi vizuri. Nikaja hapa. Nilipokuja hapa tukaona kwamba hapafai sana mazoezi, kwa sababu watu wa Same ni wapendwa wangu. Walipojua kwamba ninaumwa, yani nikiamka saa 2 asubuhi tayari kuna watu wameningojea kuniangalia. Wakitoka wanaingia, wakitoka wanaingia, wakitoka wanaingia, na kesho yake wakitoka wanaingia, wakitoka wanaingia, na kesho yake. Nikamwambia dereva turudi zetu Dar es Salaam tu, hapa mazoezi imeshindikana. Nilikuwa nimedhani Ukitoka hapa kwenda mpaka stendi na kurudi ni mazoezi ya kutosha, vikashindikana. Tukarudi Dar es Salaam. Tulipofika Dar es Salaam, kupooza kukapata nguvu, nikapooza kabisa miguu na mikono, kiasi ambacho pale tuna dispensary ya kwetu ya kanisa, ukaletea vile vifaa unavyotumia kujisaidia, lakini kikiwa kiko hapo na nikiwa niko hapa nataka kukojoa, siwezi kukichukua, mikono haina nguvu. Ninawashukuru vijana wangu walionisaidia sana. Tito alikuwa mstari wa mbele kuniuguza kipindi hicho, wakishirikiana na Isaya, wakishirikiana na Amos, ndio walikuwa wananibeba, wamepangiana zamu, wananibeba kunipeleka chooni, wananiogosha, lakini hata wakininua miguu imekuwa hivi. Nikakaa, kikaja hatua nyingine ya kushindwa kusema, yani nashindwa kukamilisha sentensi. Kwa mfano ukija ukiniuliza umeamkaje, nakwambia nimeamka salama. Salama haiji, nimeamka, akili yangu yote ipo, najua kwamba nasema kwamba nimeamka salama ama nimeamka ninaumwa, lakini nitasema nimeamka, hii nyingine haitoki. Sasa akili yangu inajibu kwamba hujamaliza, naanza amka, haitoki, hivyo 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 hivyo, ikawa ni tatizo. Baada ya hapo ikafika tatizo la kuzimia, ikawa ninazimia, akili haipo, ninazimia. Hata walipoamua kunipeleka hospitali mimi nilikuwa sipo, walichukua na gari nimepeleka mpaka hospitali, sijui kilichokuwa kinaendelea. Lakini wakampigia yule specialist aliyenifanyia hizo operation mbili, akamwambia kwamba kuna super specialist mmoja yuko hospitali moja Kinondoni inaitwa Besta, nendeni Besta, huyo ana vipimo vyote na mashine zote. Wakanipeleka, sipo, sina akili. Yule aliponipima akamwambia kwamba huyu mzee amepata ajali kwa sababu ubongo wake kuna damu inavuja kwenye ubongo na imekuwa ni nyingi tu na inaenda kwa kasi. Hapana, hakupata ajali. Huyu ameanguka mahali popote akagonga kichwa chini. Hapana. Sasa hii damu inayovuja inatoka wapi? Haijulikani na haina jawabu mpaka leo. Lakini akawaambia kwamba huyu apelekwe hospitali. Ilikuwa siku ya Jumapili, pelekeni Muhimbili mara moja, anaongea na medical specialist kabla hawajaondoka wamfanyie operation. Nadhani wakanipitishia Temeke kwa sababu hapo Muhimbili ukiingia kama private ni ghali, ni ghali sana. Kanipitishia Temeke. Huyu mwanangu wa mwisho Haika amewahi kufanya intern hapo Temeke, kwa hiyo anajulikana julikana, kaingia kaingia kaingia, baada ya muda kidogo ametoka na referral, wakanipeleka Muhimbili. Sipo, sijui kinachoendelea. Nilipeleka Muhimbili sasa, kwa sababu wale Muhimbili ndio wameniagiza kwamba niende Besta, hawakuwa na sababu ya kunipima tena. Sasa hivi ukipimwa hivyo vipimo vya mashine ma MRI ama ma CT scan, wanakupa na CD. Kwa hiyo wakaonyesha CD pale, wakaona kwamba kweli kuna damu inavuja kwenye ubongo, na wakasema sasa hivi tunapasua. Kamuuliza mtu mke wangu kwamba una shilingi 650,000 hapo? Akasema ninazo.
Na kule Kinondoni shilingi 250,000. Basi vilivyoendelea ninasimuliwa, maana sikuwepo. Kaniingiza, piga madripu, maana pressure ilikuwa iko juu, ili kwamba pressure ishuke. Baadaye wakanipiga hiyo nusu kaputi kwa ajili ya operation ya kichwa. Kama ukiniangalia utakuta hapa pana kovu limeenda limezunguka hivi ili inatokezea hapa. Wanafunua hii sehemu ya ubongo, alafu wanaondoa sehemu ya fuvu, alafu wanafanya hicho wanachofanya huko kwenye ubongo. Na wakati huo mimi sipo. Kabla hawajaniingiza theater, walimwita mke wangu, so mmeniweka kwenye ile maskrini na nini, wanamwambia hebu angalia ni nini hicho. Akamwambia kwamba hapumui. Akamwambia lakini usiwe na tatizo, usiwe na tatizo, tunaingia tu hapo, tuna kongoroa ubongo hapo, tunaondoa hako sehemu ya kafuvu hapo, au ukija kesho atakuwa mzima. Baadaye wakamwita wakamwambia weka sahihi hapa kwamba utakubaliana na matokeo ya hiyo operation. Operation ya ubongo ni mawili au matokeo matatu. Unaweza ukapona kabisa, lakini unaweza ukapona ukiwa umelemaa, maana viungo vyote vya mwili vinaratibiwa na ubongo. Sasa ikatokea wamegusa kasehemu ambako siko, yani unaweza ukawa ukaondoka hapo umekuwa kipofu, unaweza ukaondoka umekuwa kilema. Sasa weka sahihi hapo. Pili, weka sahihi kwamba kama damu itaisha tutabidi tumuongezee damu, tumuongezee damu, kwa sababu hilo nalo pia ni tatizo. Huyu mke wangu nadhani alipata shida kuliko hata mimi, maana by then mimi nilikuwa siumwi kichwa, lakini tunapoona kwamba huyu ni mwenzangu, sasa ndio anaingizwa theater kwanza, wakafunue ubongo, haviingia akilini, alafu sasa unasaini kwamba utakubaliana na matokeo. Lakini sasa ufanyeje? Umefika hospitali, akasaini, kaingizwa hivyo huko theater kuanzia saa 9 mpaka saa 12 ndo natolewa theater, ndio wanaambiwa kwamba niende, kwamba twende, akaonyeshwa mahali ambapo sasa nalazwa kule ICU. Akaenda akaonyeshwa, nimewekewa mamipira ya kupumulia, mamipira ya kula chakula na makebo mengine ya kupima pressure. Ukiingia huko mahali huko unakuta kuna maskrini. Siku hizi ni mavifaa ya kisasa yamesambaa. Basi wakaondoka wakaenda nyumbani. Asubuhi akawahi mapema, kiwahi daktari anamwambia kwamba tumefanya operation na operation yetu imefanikiwa, hebu muite. Akasema Baba Rafa. Anasema maana mimi nilikuwa sipo. Anasema nikainua macho nikamwangalia, nikafumba macho. Hiyo ikawa ishara kwamba hiyo sauti imeingia na imechujwa. Ka siku ya kwanza, ka siku ya pili, siku ya tatu, sijui huyo nesi, maana hapo ICU, hiyo ICU ya wagonjwa walio kwenye hatari au walio mahututi, manesi huwa wanakuwa wanamwangalia mgonjwa saa zote. Sijui kama alikuwa ameangalia wapi. Alipokuja nimetoa mabandeji yote, nimetoa hayo mamipira yote, lakini ikawa ishara kwamba huyu akili zinamrudia. Kwanza akili zinamrudia, ndio maana ameyatoa. Cha pili, mikono ilikuwa imepooza. Hiki kilichokuwa kimeshika hivi ni nini? Basi Wakanifunga mikono, wakanifunga miguu, wakajaribu kunipa kajuisi, kajuisi kakao kanapita, wakasema huyu. Wakati huo mimi sijitambui, lakini wakaamua kunihamishia kwenye ICU namba 2 ambayo ni ya wagonjwa ambao wametoka katika hatari. Hapo sasa napo ndio nikaanza sasa kukumbuka kwa mbali. Nakumbuka kitu kimoja, mkiingia kwenye ile ICU kwanza mnaogeshwa. Vile vyumba vinakuwa ni mapazia, unatengenezewa, kila mmoja anatengenezewa kapatition kake, anapewa na kitanda chake hapo. Wanaleta beseni hapo, wanaweka hapo kitandani, wanakuingiza kitandani, wote mnaingia hapo mnaogeshwa. Hiyo naikumbuka, ndio kitu cha kwanza nilichoanza kukikumbuka. Cha pili ambacho nakumbuka, saa zile za kuangalia wagonjwa, mke wangu alikuwa anaingia. Yeye akiingia, nadhani akinisemesha sisemi vizuri, lakini alikuwa anasema tuombe. Alafu anaomba. Nakumbuka akiwa anaomba, mwisho akishasema amen, na mimi nasema amen. Basi. Na safari inafuata akaja dereva wangu kuniletea mtori na juice. Sijui kama aliongea naye, lakini nikanywa kidogo, huo mtori nikanywa kidogo, nikanywa na juice. Safari iliyopita akaja Haika, huyo binti yangu. Ndio namuuliza Haika, hapo sasa akili imekuja vizuri. Haika, kwani niko wapi? Aniambia uko ICU. ICU nimefuata nini huko? Maana hapo sasa akili ikiwa imenijia, nilikuwa nimeona nimefungwa mikono na miguu. Picha ya kwanza ni kwamba niko kwenye gereza. Niko kwenye gereza. Lakini baadaye nimekosa nini hata nikawa kwenye gereza? Nikilala ninaambiwa kwamba umegonga mtu na gari uko Korogwe, ndio maana uko gerezani. Sasa vinanijia kuja kwenye ndoto za namna hiyo, lakini baadaye nikiangalia panafanana na hospitali. Sasa alafu wale wenzangu waliopasuliwa vichwa, ndio maana ninamshukuru Mungu sana, wote wamelipuka, wanapiga makelele. Yaani kama mtu kama tuko kwenye baa hivi, yule anaimba manyimbo haya na yule anaimba manyimbo haya na yule anafanya hivi na yule anafanya hivi na yule anafanya hivi, yani nikafikiri niko kwenye hospitali ya vichaa. Basi nilikaa hapo, mke wangu akija kunihudumia pale, kuna baridi sana, kuna AC na umefunikwa kashuka tu kashuka kale vile vishuka vya MSD, lakini hata kashuka hivi huwezi kukarudisha, maana umefungwa mikono, umefungwa miguu. Ndio nikajua kwamba ni kweli niko ICU. Haika kanipiga ka clip kichwani. Sasa nikaona jinsi walivyoshona huku na jinsi ambavyo wameshona huku, lakini hainijii kwamba niko ICU kwa sababu sikuwa naumwa kichwa nilipokuwa naingia pale, sikuwa naumwa kichwa. Hata sasa hivi nikifanya hivi siumi kichwa, alafu sina kizunguzungu. Yaani huko ndani ya kichwa hakuna maumivu. Lakini nikakaa hapo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Naona daktari wa zamu ananiambia kwamba tunaweza tukakuachia jioni ya leo kama hali itaendelea hivyo, kwa sababu wewe hauna vurugu yoyote.
Amen.
Ilipofika jioni nikaachiliwa,
Amen.
ambayo huo ni muujiza. Wanasema kwamba huwezi kupata operation ya kichwa ukakaa siku 6 ICU siku ya 7 unaenda nyumbani. Haiwezekani. Lazima Mungu amefanya kitu. Lakini Mungu amefanya kitu kwa sababu nimepasuliwa kichwa, wakasafisha ubongo, lakini sina maumivu yoyote, sina kizunguzungu, kichwa hakiumi. Alafu ni muujiza kwa sababu nilipoamka pale, kule kupooza kote kumeisha. Na kusema, nasema vizuri. Nilikuwa naambia kule Dar es Salaam kwamba yule malaika aliyeshuka kuniponya aliondoa na madhaifu yote. Nilikuwa na matatizo, nilifanyiwa operation ya prostate, lakini nayo ikawa hamna shida, yani viliishia hapo hapo. Wazo la kwanza lililonijia ni kwamba nikamshukuru Mungu. Nakumbuka Abraham siku moja alikuja, alipokuja nikamwambia Bwana, una kapesa kokote hapa unipe? Nataka mchungaji yoyote atakaye kuja hapa nitoe sadaka tumshukuru Mungu. Nakumbuka alinipa shilingi 10,000. Lakini yeye pia alifurahi sana kwa sababu wale ndio yeye ndio walioshuhudia ile dakika ya mwisho ambayo siwezi kusema. Na ndiye alikuwa amewaambia kwamba huyu mkimbizeni hospitalini haraka. Kwa hiyo hiki ndicho Mungu alichonitendea. Kupasuliwa kichwa, wafike kwenye ubongo, alafu warudishie, alafu uwe mzima. Hiki cha kumwambia Bwana asante. Niliwacha wengine pale ambao bado wapo, bado wanapiga makelele, bado wanalia, vichwa vimelipuka na kadhalika. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba na yale madhaifu yote ambayo nilikuwa napambana nayo kama kupooza, kulisha moja kwa moja, ninasema vizuri, sina matatizo kichwani huko ndani, labda tu kuuguza hii ngozi ambayo sasa ndio inajirudia ili ijishone, lakini sina tatizo lolote, namshukuru Mungu. Nilipokuwa nimelala niliona mambo mengi sana, mengine yapo, mengine yapo, lakini ambapo anasema kwamba yamewekewa muhuri siwezi kuyasema, lakini niseme moja. Tulikuwa katika pwani moja, pwani nzuri sana, nzuri, pwani nzuri sana, na hapo pembeni kuna jengo kubwa. Sasa tukaambiwa kwamba tulieni kwa sababu meli kutoka makao makuu ya ufalme wetu itakuja. Nilikuwa nimevaa suti kama nilivyovaa sasa, kasoro leo sikufunga tai. Wakaja meli ikaja. Kwa bahati nzuri hapo mahali pana kina kirefu, ilikuja mpaka ikagota kwenye maji hapa, kiasi ambacho unaondoka hapa unaingia kwenye meli. Wakaja watu waliotoka kwenye meli ambao ni weupe weupe, lakini wote ni maaskari. Wamevaa mavazi meupe ya kiaskari karibu kama wale wa Navy kwa Dar es Salaam, lakini ni weupe. Wamevaa na medali huko, wamevaa medali zao. Sasa wakaingia kwenye hilo jengo, na mimi kuna mmoja akaniambia kwamba unahitajiwa pale ndani ya jengo. Nikaingia. Nilipoingia, yule alikuwa jemadari mkuu, akaniambia kwamba Marko, nikasimama. Akaniambia umefanya kazi njema na kazi yako tumeitambua, na hapa tulipokuwa tunapita hapa tulikuwa tumepitia kukuchukua, lakini hatutakuchukua sasa kwa sababu medali zako zilikuwa zinaboreshwa tulipokuwa tunaondoka, na mavazi ambayo utavaa yalikuwa yanaboreshwa, lakini tukaja hapa Ili tukwambie ya kwamba utaendelea kubaki hapa, endelea kufanya vile ulivyokuwa unafanya, endelea kuteka maeneo mbalimbali kwa ufalme wetu. Watie moyo wana wa ufalme, watie moyo, fundisha makamanda wengine zaidi, na tutakaporudi safari nyingine tutakuwa mavazi yako yamekuwa tayari, tutakuvika mavazi yako, tutaingia kwenye meli, tutaondoka. Basi tukatoka nje. Tukitoka nje kuna jukwaa kubwa sana. Hapo kuna watu wengi, lakini wengi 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 niliona walikuwa ni wamevaa kijeshi, mavazi meupe, lakini wako wengi wamepanga mistari. Tukapanda jukwaani, wao wakakaa hapa mbele hapa, wakakaa na mimi na wengine watano, lakini hao watano wamevalishwa mavazi tayari. Tukakaa hapa, ni mimi tu pale ambao nilikuwa nimevaa suti nyeusi. Basi yule jemadari akasimama akahutubia. Baada ya kuhutubia akasema kwamba tuna ndugu yetu hapa anaitwa Marco. Yeye amekuwa msaada katika hili koloni letu linaloitwa Tanzania. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, lakini hatutamchukua leo. Tumwambie abaki, aendelee kuwatia moyo, aendelee kuteka maeneo zaidi na kuwafundisha wana wa ufalme. Tutakaporudi tena na yeye tutamchukua. Ilikuwa ndio wanamalizia. Basi tukashuka pale kwenye jukwaa, tukashikana mikono, tukakuta hao wanaingia kwenye meli wanaenda zao. Yale mambo uliyoona huko niliko kuwepo ambalo naweza kulisema ni hilo. Haya mengine siwezi kuyasema. Kwamba pia nimepata neema hiyo ya kuongezewa siku, kwa sababu pale mimi nilikuwa Bwana asifiwe. Nimefika ukingoni nengwe nengwe, karibu kuingia kwenye meli, lakini kaonekana kwamba medali na mavazi yalikuwa bado hayajakamilika. Bwana asifiwe. Wapendwa, ndio maana tuko hapa kumshukuru Mungu. Niliyesimama naye hapa ni mtu ambaye nimepasuliwa ubongo. Ukiangalia sasa hapa kuna makovu. Wakaingia kwa ndani ya ubongo, sijui hiyo damu walisafishaje, mimi sijui. Nikitaka kukieleza kidogo kisayansi ili kiweze kueleweka, hiyo damu iliyokuwa inamwagika ndio ilileta kulemaa. Ilifika ikabonyeza, ikashindilia mishipa ya fahamu ile ambayo ina control kutembea. Ndio maana akashindwa kutembea, nikalemaa na mikono. Na ilipokuwa inaendelea kujaa ikaenda mpaka mahali ambapo ni mahali pa speech, napo pakaingiwa na damu, ndio maana alishindwa kuongea. Walipoitoa yote, Mungu akanifungua moja kwa moja. Kuna mzee mmoja mchungaji wa Kiluteri ambaye kwenye miaka ya 1900 Wapare walikuwa na vitu vyao. Kuna vitu ambavyo kwa Kiingereza tunaviita tabu, kwa Kiswahili sijui wanahitaje. Zile imani za kwamba, imani za mikosi zile, kwamba mtoto akizaliwa ametanguliza miguu, huo ni mkosi, kana uawa. Mtoto akazaliwa salama, lakini akaanza kuota meno ya juu, anauawa, huo ni mkosi, utakuwa mkosi. Watoto wakizaliwa mapacha wanauawa. Sasa iko miaka ya 1900 hapo mwanzoni mwanzoni ndio walikuja wamishonari wa Kijerumani, wakapata hiyo taarifa, Nadhani ilikuwa ni Usangi, maeneo ya Usangi, lakini hiyo ni mila ya Kipare kabisa mpaka huku kwetu. Sasa wakaweka walinzi, watoto wanacheza cheza hapo karibu, wanacheza cheza hapo karibu. Kale katoto ka watu kameanza kuota meno ya juu. Wakakacha mama akakanyonyesha mpaka akafika mahali kama mwaka mmoja, miaka miwili, wakaleta pale kwenye mwamba aho nengwe nengwe aho, kwamba kakiamka tu kaifanya namna hii, yale mamiamba makubwa ya kule kwetu kule, unasimama unaona mwamba mwisho kule, kanaenda kifika huko ndio mwisho. Sasa kalipotupwa pale, wale watoto wakimbia kwa mishonari, maana kanaachwa kalale kabisa, ndio kanaachwa hapo pembeni kabisa. Wakaenda kumuita mishonari, mishonari akachukua kale katoto, wakaenda wakakaa nako, baadaye wakakasomesha, kakawa mchungaji. Kakiwa kanatoa ushuhuda wake, kalikuwa mwisho kanaimba wimbo mmoja unasema, heicho vunganeni tumkadhe Murungu, namba 48. Heicho vunganeni tumkadhe Murungu. Yaani akiwa anasema juu ya, yani mimi ilikuwa sasa hivi sipo, sasa hivi nimekufa, nilifika mahali nikaukwa hapo aho nengwe nengwe ili nianguke, lakini sikuanguka. Anasema heicho vunganeni tumkadhe Murungu, kwamba kinachokujia mara moja ukishafika hapo mahali ambapo ilikuwa upitilize moja kwa moja, lakini kwa neema ya Mungu umerudi. Kama wewe ni mtu wa Mungu, kinachokujia moja kwa moja ni kwamba heicho vunganeni tumkadhe, na ndio maana tuko hapa, kwamba mimi nifikie nengwe nengwe nikiwa hafu hii, yani mpaka meli ya kunichukua ikaja, lakini nikapata neema.
Amen.
Wasema kwamba taji zako zinaboreshwa, na kwa sababu hizo taji kwa kadri unavyomtumikia Mungu ndivyo zinavyoboreshwa. Na mavazi, ingawa kuna ahadi moja walionipa ya kwamba tutarudi, alafu tukirudi safari hiyo sasa tutakuchukua moja kwa moja. Heicho vunganeni tumkadhe Murungu. Tulianzia hapa, maana hapa ni nyumbani. Nafikiri tutaenda kanisani, tutamshukuru Mungu. Na Dar es Salaam tutakuwa na kongamano lingine la kumshukuru Mungu. Hicho hiki unyimwavungana tumkadhe Murungu.
Bwana Yesu asifiwe.